Nianze mstari wa pili kuendelea. Maana naonea wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa ila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine, maanake kuna mwingine, akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumuhubiri, au mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine. Kwa kuna roho nyingine, kuna Yesu mwingine, kuna injili nyingine. Inasikika kama injili kwa sababu Yesu tu anatajwa. Yupi? Ni huyu ambaye hataki dhambi, au ni huyu ambaye unaweza kumtaja hata ukikumuta dhambi safi tu? Kumbuka Paulo alisema mtu yeyote akihubiri injili ya namna nyingine alaaniwe. Paulo anasema Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 9. Wagalatia 1:6 mpaka 9. Anasema, na saajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Kumbe kuna injili ya namna nyingine. Mstari wa 7. Wala si nyingine lakini wapo, ndio ile swali uliloniambia. Wala si nyingine lakini wapo watu wawataabishao. Kuna watu wanataabisha watu. Kuna watu wanasema ni wahubiri lakini wanajijua sio. Wala si nyingine lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Yesu ni Mwokozi. Yesu ni Mungu anayeokoa. Lazima tubaki na concept hiyo. Mahali kokote unaposema hatuokoki leo, tutaokoka siku ya mwisho, wakati Biblia inasema wakati wa wokovu ni sasa, eneo hilo likimbie. Usitafute chochote hapo, utaangamia. Utaangamia mchana kweupe. Wakorintho wa pili 6 mstari wa 2, Biblia inasema Wakorintho wa pili 6:2, kwa maana nasema wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama siku ya wokovu ni sasa. Mtu akikwambia tutaokoka siku hiyo ya mwisho, sisi hapa haiwezekani kuokoka, kimbia kanisa la namna hiyo. Hilo linatuleta kwenye kipengele cha 5, tabia mojawapo ya mtu mwenye haki. Tabia mojawapo ya mtu mwenye haki. Hilo tunaangalia katika Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19. Tabia mojawapo ya mtu mwenye haki. Naye Yusufu mumewe, Mathayo 1:19. Naye Yusufu mumewe Mariamu maana yake. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Yusufu kwa sababu alikuwa ni mtu wa haki. Moja ya Mungu anatufundisha hapo sifa ya mtu mwenye haki, huwa hataki kumwaibisha mwenzake. Nimemfumania mke wangu, ni kweli katenda kosa, sitakuwa na sababu nyingi za kutaka kumtangaza kwamba jamani huyu hana lolote, namuitia na wakwe na nini, vyovyote vile, namuitia na ukoo mzima kwamba jamani nimemfumania kabisa kabisa. Ni muhimu tufahamu Mungu wetu aliyeumba mbingu na dunia hana tabia ya kuaibisha watu. Na kuhakikishia, ukitenda dhambi mpaka ikafika ngazi ya kuaibishwa, maana yake ulionywa mara nyingi, alikuonya mara nyingi, hutaki kusikia. Juzi juzi ulinipa shuhuda, ukasema ulikuwa unavuta sigara ukataka kuiacha kwa sababu familia inateseka, lakini ukawaambia jamani, familia yangu mimi nifanyaje? Nimeacha sigara.
Kumbe nilikupa nani? Nilikupa mstari uliuacha eh?
Ulisema yeah. Ehe. Lakini kumbe ulikuwa hujaacha.
Nilikuwa sijaacha.
Umenielewa hapo? Kwa hiyo ukawa unaiba kwa, umenielewa?
Kaja kuniaibisha.
Ukawa unaibia kwa siri siku isiyo jina, ukakutana na mkeo uliyemwambia kwamba nimeacha. Tena ulikutana naye uso kwa uso ukiwa unavuta.
Face to face. Na nimeweka mdomo. Ningekuwa nimeweka huko ningetupa. Alafu kwenye uwanja. Tena ingekuwa kama huku unasema nitajificha. Kwenye uwanja wa mpira katikati, na arudigi muda ile, anarudi jioni, na mimi nimeenda muda ile kutembea kwenye shughuli zangu. Najua huyu sina wasiwasi, napiga sigara yangu. Kwa hiyo sigara kawaida, kama ukiwa unatembea uweze kwa faa uweka hapa. Sana sana utapiga rudisha mkono. Sasa ndio nilipokuwa na wewe pap na huyu huyu hapa.
Yaani umeweka hapa ndo anatokea.
Akasema unavuta sigara tena?